Na mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Mimi nikukumbushe kitu kimoja, kama ndio mara yako ya kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Tunda Capucino amtambulisha mpenzi wake mpya, jambo ambalo mashabiki wengi wameweza kupigwa na butwaa na kusema kwamba kwani Tunda ana mambo gani ambayo amekuwa akiyafanya kwa kimya kimya, kwa sababu kuna vitu vingi amekuwa akiviongelea na wengi wao walitamani kuweza kujua mengi kuhusiana na binti huyu. Amekuwa mtu ambaye haeleweki, leo anaweza akasema hiki, kesho akasema kile, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona anafikia malengo yake ambayo aliweza kujiwekea katika maisha. Lakini kwa upande wa Tundamani, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi na mengi, kisha akasema kwamba tunaamini kwamba huyu ndiye moja kati ya mwanamke ambaye amekuwa akipendwa na watu wengi, na wengi wao wamekuwa wakizungumza mengi zaidi kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea, ila tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakwenda kuwa sawa, kwani kuna vitu vingi vimeweza kutokea katika maisha, na kwa mujibu wa haya yanayoendelea, tunaamini bibie Tunda Capucino atapambana kuweza kuhakikisha anaweka wazi kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, kwani amekuwa akionekana na wanaume tofauti tofauti, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi na kusema kwamba kwa nini amekuwa akibadilisha wanaume kila wakati. Anatakiwa kuweza kujiheshimu na anatakiwa kuwa na hekima katika mahusiano yake na sio kuanza kuleta hizi ngendembo ambazo anazozileta. Sisi kama wafuasi wake tumeshachoshwa na haya ambayo yanayoendelea kwa sasa. E bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kupamba moto. Tunda Capucino tayari ameshaingia penzini na mwanaume ambaye yeye kwa upande wake anasema ni mtu bora na ni mtu sahihi katika maisha yake, hatoweza kubadilisha tena mwanaume, na huyu ndio mwanaume wake wa mwisho na wa kwanza kwa upande wake. Hivyo ndivyo ambavyo alivyoweza kusema. E bwana, mambo ni mengi sana alafu muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media.